Pfunk Majani babake na Paula analia na mwanaye. Hatimaye Pfunk ameomba kama kuna uwezekano akaunti ya Instagram ya Paula ikaweza kuondolewa, ifanyike hivyo tu, aondoke kwenye mitandao haraka mno, kwa sababu kiukweli inamuumiza maisha ya Paula yanavyokuwa yanaenda. Jama, niko na kauli nyingi na majibu mengi ambayo yameyatoa Pfunk Majani kama baba wa Paula. Nikuulize tu maybe mtazamaji, hasa kwa kweli mtoto wa kiume, just like ni kama tu ungejaribu kuvaa viatu vya Pfunk Majani kwa upande wa baba ungejisikiaje? Unajua ni nini? Pfunk Majani ni moja kati ya producers wenye heshima kubwa sana kutokea hapa Bongo. Lakini pia Pfunk Majani ni moja kati ya wanaume ambao naweza nikasema waliwahi kujiingiza kwenye mahusiano katika umri mdogo. Unafahamu pia kama story ya upatikanaji wa ujauzito wa Paula kwa Kajala Masanja ni time ambayo Paula Kajala alikuwa mdogo na alikuwa akisoma. Hii ni story ni ndefu kidogo, nimewahi kuielezea hapa hapa Hot Chamber. Kwa kweli ambaye pia utahitaji kuisikiliza kwa mara nyingine tena na utatamani tu kuelezee kiundani namna ambavyo Pfunk Majani na Kajala walimeet kitambo hiyo. Unaweza kuandika jumbe zako tu pia kupitia Hot Chamber na sisi tukaja kuiweka vizuri kabisa, kwa sababu watu wengi pia huwa hawajui ilikuwa ni time hipi Kajala aliwahi kupata ujauzito kwa umri mdogo. Ndio maana ukimtazama Paula ni kama mshikaji wake tu, cause wanaendana fulani hivi miili na nini. Kwenye reality show mpya ambayo inaruka sasa hivi imeleta story nyingi sana. Ukiachana na reality show hiyo, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwa upande wa Paula. Kwa mfano, ukitazama kwenye hii show utagundua Paula pia amekuwa akimhoji mama yake maswali ambayo pia kama mtoto hutakiwi kumuuliza mama yako. Kuna clip ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii, anasikika Paula baada ya mama yake Kajala Masanja, kumradhi, Kajala kumuuliza Paula kwamba ulikuwa umesimama na nani pale. Hiyo ni clip ambayo inamuonesha Paula akiwa na Rayvanny na baadaye Paula akimuuliza mama yake kwamba kwani wewe humjui Ray? Mama yake anamuuliza Ray ndo nani na vitu kama hivyo hapo, kwa maana ya kwamba mtoto ana uwezo wa kumhendo mama yake, lakini pia anamaanisha kwamba mama yake anafahamu sana mahusiano yake yeye pamoja na Rayvanny. So seems like Ray pia alikubali kwenda Bagamoyo juzi kati kwa ajili ya kukutana na Paula. So wendo alikuwa na mambo za vipolo na vitu kama hivyo hapo. Baadaye anamwambia kama mamake mzazi Kajala Masanja kwamba mbona wewe ulivyoenda kwa Harmonize uliondoka kimya kimya wala hukuniambia na nilikaa kimya. So just imagine, hii ni conversation ya mama na mtoto. Pfunk Majani anasema hivi, anachukizwa na maisha ya Paula anavyoishi, lakini kubwa zaidi hajui Paula ni nani kwenye jamii mpaka kuishi maisha ya kwenye mitandao ya kijamii. Anasema hivi, Paula alipaswa kubaki mtu wa kawaida tu asiyekuwa anafahamika wala maarufu, kwa sababu Paula si mwimbaji wala sio mwigizaji, ila tu ni mtu maarufu, na umaarufu huo anaupata kwa tabia ambazo mama yake amekuwa akiziendekeza kwa mtoto wake. Pfunk Majani anasema Kajala anahisi kama ni sifa kwa malezi ambayo anaishi na Paula, lakini mwisho wa siku ni vitu vya kipuuzi tu. Ameomba kama kuna uwezekano akaunti ya Instagram ya Paula iweze kufutwa, kwa sababu hii pia inahusika sana kwenye kuposti maisha ya Paula. Jinsi ambavyo Pfunk Majani anaumizwa sasa hivi na namna ambavyo mtoto wake anatumika kwenye mitandao inamkata steam sana. Anasema kwa eji ya Paula maisha ambayo yanaishi hayaendani na maadili kabisa. Ni kama Paula amekubaliana na yote kwamba yeye ni mtu mzima, lakini ni mtu ambaye hana mwongozo mzuri wa wazazi. Imagine Paula anaposti mara kadhaa video clip na picha akikiss na mwanaume mbele ya kadamnasi, kwa sababu kuweka kwenye mitandao hii sio poa. Leo na kesho kutwa labda Pfunk Majani atataka kufanya kazi na wasanii kama Marioo, Rayvanny, Diamond Platnumz, Harmonize. Ataweka wapi sura yake kila anapokutana nao? Hakuna heshima yoyote ambayo mtoto anaijenga kwa baba yake hapa zaidi ya kubomoa image ya Pfunk Majani. Inamuumiza sana ukimsikiliza kwa makini. Haya ni machache kati ya mengi ambayo Pfunk Majani ameyaeleza namna ambavyo anasikitishwa na yale ambayo yanaendelea kwenye maisha ya mwanae Paula. Pfunk Majani anasema yakimkuta majanga zaidi, hapo ndio umtafuta baba yake akimwambia I miss you daddy. Pfunk Majani alieleza mara ya mwisho hayupo tayari kukubali kumwona mwanae anaolewa kwa sasa hivi. Anahisi Paula na mambo mengi ya kufanya, ila si haya mambo ya kimahusiano. Alisema hivi Pfunk, kama ataniambia anataka kuolewa sitakuwa tayari wala sitakubali mimi kama baba yake, na atakuwa amenikosea sana. Lakini pia aliulizwa Pfunk Majani, itakuwaje kama wote mgomea, kwa sababu wewe pia kama baba utakuwa umemkosea sana.
So kwa nini wewe umkosee, alisema, na kwa nini yeye anikosee mimi kama baba yake? So it's a 50-50, yupo tayari kumkosea yeye kama mwanaye. Huyu ni Pfunk Majani. I wish like Pfunk angeishi na Paula since mdogo. Sidhani kama hata tungemjua mpaka leo huyu mtoto. Bana, huyu ni Pfunk, story ni ndefu ni mobu. Asante, hii hapa ni Hot.